Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu alivyotamatisha ibada ya leo Jumamosi, mtazamaji, na tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu maelfu kwa maelfu, ni kwa kiwango gani wamejipanga kuelekea katika kongamano kubwa litakalofanyika Jumatano hii. Hongera na ibada.
Asante.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Neema, natokea Katiti.
Kutoka Katiti. Leo tuambie ni kwa kiwango gani umeona utukufu wa Mungu katika ibada ya leo Jumamosi?
Kweli namshukuru Mungu, nimemwona Mungu kwa viwango vya juu.
Ndio.
Watu wamefunguliwa kwa viwango vya juu.
Ndio.
Amina.
Umejiandaje kuelekea kwenye kongamano kubwa Jumatano hii?
Kweli nimejiandaa kwenda kupokea viwango vya juu vya imani.
Waalike watu watatu ambao utakuja nao kwenye kongamano, nani na nani?
Na rafiki yangu anaitwa Neema.
Ndio.
Na mwingine watoto wangu, kuna Recho na kuna Giveness.
Na.
Amina, amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Riziki kutoka Maroroni.
Hebu tuambie Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea kwa sababu kwanza ndio niliwaambia nimevunjika mguu.
Ndio.
Express imevunjika mguu.
Ndio.
Lakini nimefika mahali hapa nimepona na sasa hivi natembea.
Sasa hivi uko vizuri kabisa.
Kabisa na natembea.
Umejiandaje kuelekea kwenye kongamano siku ya Jumatano?
Naisubiria kwa hamu kweli.
Utakuja na nani?
Nitakuja na ndugu zangu, marafiki.
Ndio.
Na waliopo nawaambia karibuni Ndio.
kwenye kongamano. Asante, ubarikiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Suzi, natokea Kilala.
Suzi kutoka Kilala, hebu tuambie kwanza kabisa ni tuambie utukufu wa Mungu ulioona katika ibada ya siku ya leo Jumamosi.
Ibada ya leo ni nzuri sana, tumebarikiwa na Bwana. Mambo yalikuwa mazuri, tunategemea kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku kwa sababu ndio tuna.
Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada leo Jumamosi. Tumeona mamia kwa maelfu ya watu wakifunguliwa ndani ya wiki hii. Safari ni kuelekea Manyatta katika kongamano kubwa. Enoki, una jambo gani la kumwambia mtazamaji kuelekea kongamano?
Mimi ninachoweza kumwambia mtazamaji, after kumaliza hii ibada ya kuwafichua wachawi kwenye familia, Manyatta na maeneo ya jirani wajiandae kwa ajili ya kuja kuwafichua wachawi katika season 4 ya Operation Tokomeza Madhara ya Uchawi na Uchumi katika Familia.
Naam. Ndio. Ndio. Hakika tumeona jinsi ambavyo Mungu amemtumia nabii wake hapa ukumbini. Tumeona watu wakitembea, tumeona wengine waliokuwa wanaumwa kansa wamepona. Kuna mtu anatutazama lakini anajiandaa vyema kuelekea kwenye kongamano. Unamwambia vitu gani ambavyo atakutana navyo anapofika katika viwanja vile katika ofisi ya kijiji?
Nachotaka kumwambia ni kwamba makongamano yanapoandaliwa huwa yanawatafuta watu fulani fulani.
Ndio.
Pengine umehudhuria sana kwenye madhabahu nyingi, pengine umehudhuria sana ukombozi, lakini katika makongamano yote yale uliohudhuria haikuwa sehemu ya kifungo chako.
Ndio.
Lakini safari hii nataka nikuambie wewe mtazamaji ambao unanitazama, siku ya tarehe 24, kwa sababu ni siku tatu za moto pale katika ardhi ya Manyatta, katika ofisi ya kijiji cha Nganana, Moto utakao kwenda kuwaka utautoa familia yako kwenye matatizo, utatoa mwili wako kwenye matatizo, kwenye magonjwa.
Manyatta, Nganana.
Nataka nikwambie umbali wa eneo isiwe sababu ya wewe kutokuja kupokea muujiza. Hata kama uko mbali, pamoja na kwamba tuko kwenye mitandao, usikubali tu kufuatilia kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Labda kama uko nje ya nchi ya Tanzania ndio unaweza ukatufuatilia, lakini kama uko ndani ya Arusha au jiji la Arusha, ni sehemu ambayo unaweza ukafika Manyatta. Njoo wewe na familia yako tukafunguliwe kwa pamoja. Mungu wa Nabii Rabieli ni Mungu anayeweka mambo hadharani hata kama yako sirini.
Watesi wako wamefikiwa Nganana pale Manyatta. Mtazamaji, sisi tuseme kama Team Media mapema sana tutakuwa tumesimika mitambo yetu hapo kukuletea matangazo ya moja kwa moja, wewe uliyeko mbali na Arusha, lakini kama uko ndani ya Arusha, viunga vya Arusha, jirani na Arusha, Manyara, upo Kilimanjaro, fika pale, sio mbali. Labda tu Enoki utoe jiografia na maelekezo namna ambavyo mtazamaji ataweza kufika viwanjani pale.
Kwa wale wanaotokea mjini Arusha wanaweza wakashukia pale kituo wanachoita Mshikamano. Pale kunafikiri kuna pikipiki, akimwambia tu boda nishushe Manyatta pale katika viwanja vya ofisi ya kijiji cha Nganana ni mita chache sana kutoka barabarani. Kwa wale wanaotokea mjini Moshi, vile vile pia anaweza kumwambia kondakta niache Mshikamano, au pia wengine wakasema niache Usa River, wakashuka na ile barabara ya East Africa. Ukiuliza tu mtu yoyote Nganana ni wapi, ofisi ya kijiji cha Nganana ni wapi, nafikiri watu watakuwa wengi sana uwanjani pale, na pia usafiri utakuwa hupo wa kutosha. Barabarani watakuwa wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha na kwamba watu wa Mungu wanakuja kufunguliwa katika viwanja vile.
Manyatta kumekucha nasi mtazamaji, tuseme kwamba tukutakia maandalizi mema. Mimi naitwa Imani Michael, mwenzangu alikuwa ni Enoki Akiona, nyuma ya kamera.